Bwana Yesu asifiwe Irene.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe mtazamaji, tunakukaribisha tena katika kipindi chetu. Asante kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja nasi. Tunatamani uendelee kuwa pamoja nasi kila wakati tunapoingia chumba cha siri kwenye channel yetu ya YouTube. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo Irene. Imekuwa njema, Bwana ametupa.
Amen.
Ni siku ya baraka kwetu, hatujawahi kuiona, si ndio?
Kabisa.
Na ikiondoka imeondoka, haitarudi.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Kwamba sisi ni nani mpaka tuamke tukiwa na afya njema. Hata kama unasema unasikia afya iko sawa, lakini una uzima tele kwa sababu sura inang'aa.
Amina.
Sura inang'aa. Karibu mtumishi, tufungulie kwa maombi.
Basi tuombe, tumkaribishe Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku yenye baraka, yenye neema nyingi kwetu, tunaamini. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima tulionao. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kipindi hiki ambacho tunaenda kukianza. Tunaamini unatuongoza kupitia Roho yako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya mtazamaji. Yesu Kristo, sema naye kupitia sisi. Kuna kitu ambacho naenda kukipokea kwa siku ya leo ambacho kitampelekea kuishi naye katika maisha yake yote, na atakuwa mwalimu au mwinjilisti mzuri katika familia yake na katika jamii inayomzunguka. Baba, tunakushukuru kwa sababu kwa mahali hapa. Roho Mtakatifu, uwe mwalimu wetu mahali hapa katika jina la Yesu. Amen.
Amina, ubarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amina, karibu sana.
Asante Irene. Somo letu la leo lina kichwa kinasema namna ya kutunza maisha mazuri kiroho, ni mwendelezo. Leo tunaenda pati ya tatu na nafikiri tunamaliza.
Sio ya pili.
Ni ya pili au ya tatu? Ya tatu.
Oh, sawa.
Au ya pili?
Ya pili.
Inawezekana ya pili. Kweli? Ni ya tatu Irene.
Namna ya kutunza maisha mazuri kiroho.
Ni ya tatu Irene.
Haya.
Anyway, tutabambana nalo huko mbele
Sawa. Ah, sawa.
tutajua. Hebu turudi kwenye nini? Kabla ya andiko la ufunguzi, hebu tusomee waraka wa tatu wa Yohana 1:2.
Waraka wa tatu wa Yohana.
Hapa kuna maneno yanasema tufanikiwe kiroho na kimwili. Irene, mafanikio lazima yaende pande zote mbili.
Amina.
Waraka wa tatu wa Yohana 1:2.
Sura mstari wa pili.
Ya.
Neno la Mungu nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Irene, mbona unasoma haraka sana? Hebu msomee vizuri mtazamaji, usikimbie Irene. Kwani unapenda kukimbia?
Neno la Mungu anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kwa afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Swali kigumu.
Hebu rudia tena Irene. Soma kwa utulivu, yani kaneno ni katamu, mimi huwa nakapenda sana kwa sababu kanatupa namna ya
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Amina.
Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Ifanikiwavyo. Haleluya. Si unaona lilivyo tamu eh? Hivi Irene, kutana na neno kama hilo mtu anakutumia, si unahisi kama vile tayari mambo yameshakuwa vizuri?
Sasa wale ambao ndo wako wanandoa watarajiwa wanakuwa tena kutumia sana ile.
Ila sijui baadaye huwa wanalidondoshaje. Bwana asifiwe Irene.
Amina.
Tulikutana na neno linalosema yasiyowezekana yawezekane. Irene, leo tumekuwa na mambo ambayo tumeyaona magumu kabisa katika maisha tulionayo, lakini tukasema hapana, tunaye Mungu ambaye hajawahi kushindwa na jambo. Ina maana lile ambalo kwako ni gumu, kwa Mungu linafanya nini?
Sio gumu.
Yes. Kwa maneno mengine linawezekana.
Linawezekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulikutana na mambo mengi, tukaona mfano wa Mariam alivyosema inawezekanaje, alivyoambiwa wewe utamzaa nani, yeye akasema mie tena. Unaona. Kwa hiyo na watu kama Mariam leo bado wapo au bado tupo, si ndio?
Imani ngumu.
Tufanyeje ili imani ikae sawa?
Imani ngumu.
Tufanyeje ili imani ikae sawa?
Sasa ndio hivyo tuko tunawafundisha. Kwa yule ambaye imani yake ibidi afundishwe ukuu wa Mungu ni ukuu wa namna gani.
Ndio sasa tuanze
Lakini yeye mwenyewe akijitafakari anauona ukuu wa Mungu, ila tu tunakuwa kama wabishi. Yaani ukijitafakari kwamba mimi Irene kuanzia mamangu alivyonizaa mpaka hapa nilipo ni kwa neema ya Mungu, ni kwa ukuu wa Mungu. Kwa sasa nguvu ya Mungu ile ambayo inanilinda ndio huyo Mungu ambaye nitakuwa
hajanyamaza bado.
Kwa sasa wengine wanakuta wanajisahau. Ndio maana unakuta wanakimbilia katika madhabahu ambayo sio sahihi. Wanashindwa kuelewa hata hapa nilipo Hapa nilikovuka, eneo gani ambayo, hebu kumbuka nyuma, eneo gani ambayo ulivuka, Mungu alikuvusha. Saa zingine hata ukuomba, yani neema ya Mungu tu ilikuvusha.
Ikakupeleka.
Sasa leo hii unaanzaje kumwacha huyu Mungu ambaye anakulinda na ambaye anakupa kila kitu, kula, kunywa, yani unakimbia unamwacha.
chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli inahitajika Mungu atusaidie tuongezee imani na pia tumpende Mungu.
Tumpende Mungu. Amina. Barikiwe.
Amen.
Barikiwe sana. Kwa hiyo Irene, tukakutana na jambo linasema mambo 7 yanayoweza kufanya yasiyowezekana yawezekane.
Ndiyo.
Tulikutana na jambo la kwanza linatuambia ahadi. Unajua Mungu ni Mungu wa ahadi. Ametuahidi mambo mengi na ahadi zake ni za kweli.
Kabisa.
Irene, unaweza ukaniahidi kitu na usinipe, lakini Mungu atakapo alichoniahidi, nikiwa mwaminifu kutembea kwenye yale ambayo ameniambia, lazima akiachilie.
Lazima kitimie.
Mungu sio mwanadamu, si ndio Irene?
Ndio maana Kumbukumbu la Torati inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa bidii lazima iwepo katika kusikia na katika kutenda.
Amina. Na tukakutana na neno lingine, maombi. Irene, maombi lazima. Kwa muamini yeyote maombi ni lazima. Tukakutana na neno lingine, sifa. Hapa tulikaa sana, sitamani tena nilitaje leo, nitamani tulipite tu kama gari la mshahara. Sifa, tukasema kumsifu Mungu.
Tulienda mbali kidogo. Kwa yule mtu ambaye ajiangalia namba 2 atakutana na hicho kitu hapo.
Tulisema kumsifu Mungu. Kumsifu Mungu, Irene, ni kitu kiko makini sana. Unajua unapomsifu Mungu, yani anashuka kukuhudumia. Sasa leo hiki kitu kina vita, lakini sisi tuendelee kuomba kwa sababu jambo zuri huwa linapigwa vita siku zote.
Kabisa.
Au niko vibaya? Niko sawa?
Niko sawa.
Jambo zuri linapigwa vita. Kwa hiyo tuliombee hili liendelee kusimama vizuri.
Ndio katika ulimwengu sasa.
Lakini pia tuongee na wanasifa.
Kabisa.
Praise team wote ulimwengu mzima. Wanapomsifu Mungu, yani yeye asijiweke kwenye nafasi ya Mungu. Yeye abaki kuwa vile, alafu Mungu ainuliwe.
Yeye ni chombo tu.
Yeye ni chombo. Alafu kucheza kwao. Unajua watu wengi wanakerwa na praise team kwa sababu ya kucheza kule, wanafika mahali yani
Wamejiachia sana.
kujiachia tunaweza tukasema.
Kucheza mchezo ambao una tusemeje?
Yani kuna kukatika mpaka kuna hali, sijui kama unanielewa Irene, sijui kama ninachotaka kumaanisha kitaeleweka. Kuna kucheza ambako kumepitiliza.
Kwa kucheza ambako kumepitiliza.
Kwa hiyo hilo eneo wawe makini.
Sijui tufanyaje hapo.
Ni kuelimishwa.
Inaweza kawa kuna watu wanakerwa, kuna watu ambao wanafurahishwa, lakini sasa sijajua
Kiasi. Unajua Irene, ni tunda la Roho. Tuna tunda la mwisho lile linaitwa kiasi. Lile tunda huwa lina maana yake, na watu wengi huwa pale tunasema upole kiasi, upendo lile ni kiasi, ni lenye. Unaona? Kwa hiyo hata kwenye kucheza kuwe na kiasi, hata kwenye kufanyaje. Irene, mbona kama umepoa sana?
Na unamwambiaje wewe? Mimi nakutafakari, na tafakari hapo una Ni pagumu kwa sababu unapomwambia mtu ambaye shazoea kucheza unaambiwa acheze kiasi.
Umepoa. Sasa unajua unaweza ukawa unacheza unamsifu Mungu, lakini umeondoa watu kwenye kile wanachokitaka.
Sijui kama anakuelewa.
Unanielewa hapo? Yaani mtu akabaki anakuangalia wewe na Mungu akamwacha kabisa, akabaki anakuangalia wewe unavyokatika, unavyofanya nini, akamwacha.
Nakuelewa. Huyu vipi mbona amejiandaa sana?
Na kwa hiyo hilo nalo tuwe makini. Irene, tusikae hapo, tuondoke. Tukakutana na kitu kinaitwa uchanya au positivity, kuyaona mambo kwa mtazamo chanya. Lazima uwe na imani kwamba mambo yanawezekana. Irene, leo tunaingia kwenye kuomba, lakini baadaye unahisi kama sijui kama itakuwa. Sasa hiyo imani ya upuuzi hiyo Mungu haitaki. Mungu anataka imani iliyo thabiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunaingia jambo la tano. Irene, linasema ukiri. Ukiri. Kwa maneno ya wenzetu au kwa lugha ya wenzetu inaitwa confession. Ukiri. Hebu nisomee Mithali 18:21. Haya mambo 7 Irene, mtu akiamua kuyashika, hilo jambo lake lisipowezekana, atutafute chumba cha siri.
Mithali 18.
Tumpige darasa humu humu.
Amina. Nilimwambia mtazamaji kwa yule ambaye anafuatilia hiki kipindi kila kikiruka ana zawadi yake.
Wow.
Na namba ya zawadi ni ile ambayo imesha 44.
Wow.
Ana zawadi yake, nitafute. Kwa hiyo sasa kama anajua yeye hafuatilii, awe na bidii kwa sababu Ana zawadi yake.
zawadi yake. Irene, si ututonye zawadi sijue ni nini. Na mimi naweza nikafanya bidii ya.
Zawadi ni siri. Zawadi ni siri, atakuwa uionee hapo hapo.
Eti.
Neno Mungu linasema katika Mithali 18 mstari wa 17.
No, 21.
21. Mungu anasema mauti na uzima huwa Katika uweza wa ulimi, nao na wao waupendao watakula matunda yake.
Amina. Hebu tunaonywa hapo au tunaambiwa au tunaelekezwa, tunapenda nini kwenye vinywa vyetu, kwenye maisha yetu.
Amen.
Irene, maisha ulionayo leo yametokana na matamko yako ya jana, juzi na huko nyuma,
Na imani yako.
Kwenye imani kwanza toka. Yaani matamko hapa tuko kwenye confession, Matamko.
Kwenye matamko.
Irene, watu wengi tumejitamkia shida kila kukicha, mtu sasa afadhali ya jana,
Unaendelea kuyashindilia mabaya.
Afadhali ya jana. Wewe hakuna siku ambayo wanasema leo, mwanzo umeongea neno ukasema huyu Mungu aliyekubeba toka huku nyuma leo kashindwa wapi? Sasa huyu mtu kila siku ni afadhali ya jana, hakuna alipoona hata neema ya Mungu hata kidogo. Kwa hiyo kila siku anajitamkia kuna wanawake sisi utasikia huyu mume ataniua, hawa watoto wataniua, huyu jirani na shangazi yangu naye ataniua. Jamani Irene, kwa siku umeuliwa na watu watano bila wewe kujua, na ni mauti tayari unayo.
Nilikaribisha mauti.
Likitokea lolote Irene, ni fye umefyekwa, kwa sababu umeikiri.
Utaniulia biashara yangu itakufa hii kwa sababu simeamua yani hivyo umeshaanza kuiua kabla.
Jamani, mtu anaamka asubuhi utasikia za asubuhi nzuri, kumekucha na makucha yake. Hivi unaweza kuwa salama? Maana umeshatanguliza makucha, kwa hiyo dunia sasa imeshabaki kuwa Irene, hilo eneo tunatokaje? Hili eneo limetupiga mtumishi wa Mungu, tunatokaje kwenye kutamka?
Afu sidhani kama yule anayetamka lugha ngumu sana, sijui kama anajua kama ni athari ama ni mifungo.
Mimi nafiki sasa ndo leo andiko limwa. Hebu rudia tena mauti, tuambie tena hilo neno, tuambie tena.
Na Mungu anasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Ni neno ambalo alihitaji hata kuongezea, sisi kwa nini tumeongezea? Yaani wewe unapenda nini? Kama unapenda mauti, kama unapenda uzima, hebu ona cha kutamka. Kuna mama mmoja Irene alipata ajali mbaya sana, mbaya. Sasa fahamu zikawa hazipo, za kibinadamu hazipo, lakini fahamu na Mungu zipo. Madaktari wakawa wanasema no, huyu mama hawezi kutoboa, hawezi. Madaktari wakiangalia wanasema hawezi, lakini Mungu alimwambia. Sasa anaongea na Mungu. Mungu anamwambia kama wanataka ufe, basi uanze kupangua ule uzima ulioutamka. Umenielewa? Aanze, kwa sababu yule mama alikuwa anatamka uzima kwa siku zaidi ya mara 50. Akasema kama unataka ufe sasa, ni sauti ya Mungu, uanze kupangua ule uzima. Na hata kama ukiupangua huwezi kufika, ina maana hii mauti bado. Ajali ilikuwa mbaya, yuko very unconscious, hajielewi. Lakini Mungu akasema naye. Ghafla akashangaa anazinduka. Madaktari hawakuamini mpaka kesho. Kwa nini Irene? Ni kutamka uzima, uzima.
Ametanguliza uzima.
Lakini leo watu wa Mungu sisi,
Maana hii ni miili, Mungu anajua jinsi ya kufinyanga tena.
Wewe una hali mbaya hapo, lakini Mungu anasema haiwezekani, kwa sababu wewe kila siku unasema mauti. Baba asante kwa ajili ya uzima ulionipa. Baba asante kwa ajili ya uzima. Hivi nalo lina nauli. Lakini mume ataniua. Mwalimu mwenzangu ataniua. Huyu mfanyakazi ataniua. Jamani Irene, unakufa kila siku. Yaani kila siku unakufa mara 4, mara 5, mara 6 mpaka mara 7 kwa sababu ya ulimi.
Ulimi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie.
Naweza kujikuta kwamba mtazamaji hajaelewa kwamba mauti hii tunayozungumzia ni mauti ya namna gani, kwa sababu nasema bwana mimi kwanza naanza kukiri mauti, mbona sijawahi kufa na niko mzima. Mauti hii inatembea katika vitu vingi.
Ndio.
Mauti inatembea kwenye uchumi, mauti inatembea katika eneo la kuheshimiwa, mauti yani ukiona kuna kitu hakijakaa sawa, hiyo inaitwa roho ya mauti.
Kila eneo.
Kwa hiyo inatakiwa ivuliwe.
Yani Irene, kwa kukuongezea hapo, yani hii mauti na uzima ni kiroho na kimwili.
Na sasa ndio. Ni kiroho na kimwili.
Ni kiroho na kimwili.
Ndio nataka sasa mtazamaji ajue, kwa sababu tunavyozungumza, kuna siku moja nilikuwa naomba na mtu nikamwambia tuombe kwa ajili ya jambo lako kwa ajili ya siku kadhaa.
Ndio.
Akaniambia huwa nikikusikia ukiomba unavunjaga mauti. Nashindwa kuelewa kwa nini wewe unavunja tu mauti. Ina maana ndio nataka kufa au yani hakuelewa chochote pale. Kwa hiyo nikagundua huyo mtu kumbe anatakiwa kupewa elimu kwamba kuelewa kwamba roho ya mauti ni kitu ambacho tunazungumzia ni cha rohoni, ni kitu cha namna gani. Kuna mauti ya kiroho, kuna mauti katika hali ya mwili.
Ya kimwili.
Sasa Katika kuombea ile biashara, katika kuombea familia yako, watoto wako, katika eneo la elimu, katika eneo la kuolewa, katika eneo la kuoa, katika eneo lolote lile, ndoa yako. Kwa hiyo ni lazima ukemee roho ya mauti.
Yeah.
Yaani mauti gani ambayo imetumwa kushikilia ndoa yako, mauti gani ambayo imetumwa kushikilia hao watoto ama kushikilia huo uchumi wako, kwa sababu biashara ikishikiliwa ina maana uchumi umeshikiliwa.
Kushikilia biashara, Nothing, umekwisha, umekwisha.
Sasa unamwambia mtu vunja hii roho ya mauti, haelewi. Kwa hiyo inahitajika neema ya Mungu kwanza.
Elimu.
Ndio maana anapotamka anatamka mauti kwa kuimba, haelewi kwamba kuna athari.
Haelewi kwamba ya
Kumbe anaendelea kujifunga, anaendelea kujifunga mwenyewe. Lakini unaweza kujikuta kwamba shetani amepata mlango kuingia kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya. Hebu chunguza vizuri mlango shetani ameupata wapi. Unaweza kujikuta amepata katika ulimi wako kama Mungu anavyotuambia katika
Umeona kwamba mauti na uzima, kumbe wewe mwenyewe umejipiga.
umejipiga mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuta yani akikuangalia hivi anajua napita pale pale, napita kwenye ile hasira yake pale, napita kwenye ile hasira yake pale, napita pale ambao nilikuwa natamka, yani kama utani, kumbe nimepita pale.
Okay. Tena hapati shida, hapati shida.
Kwa hiyo sasa kumbe nakuwa umakini uwepo katika kutamka, na kwa sababu ukiangalia hata asilimia kubwa au katika vitu ambavyo vinafanyika katika dunia hii, au wale ambao unakuta wamepewa majukumu ya kwenda labda wanaambiwa nenda kaoge kwenye nchi pana, nenda kaoge barabarani, nenda kavunje labda nazi, sio nenda kafanyaje pale barabarani. Wengi wao anavyoenda pale anapewa maneno, yani anaenda kukiri kile ambacho anataka kufanya, si nazi kuipigiza labda kimya kimya.
Yeah.
Kuna vitu ambao kuna maneno ambayo amepewa,
Na wanasema kunuiza ndo huwa nini? Yaani ndo huwa unapokea kile ambacho umekiendea.
Sasa anaponuiza pale kwenye ile njia panda, alafu anapokuja mtu mwingine ambaye pia na yeye hana imani au hana nguvu ya Mungu ndani yake, anapokatiza pale atabeba kweli, kwa sababu wewe umeagiza, umenuiza pale.
Yeah. Yeah.
Ndivyo ilivyo hata unavyojinuizia mwenyewe, unavyojikatia tamaa mwenyewe, unavyojitamkia magumu mwenyewe katika ndoa yako, katika mahusiano yako, ndivyo inavyokuwa, kwa sababu tayari umeshatamka, yani umejifunga mwenyewe, lakini kwa kamba ambazo huzioni katika macho ya nyama. Alafu unarudi unaanza kulalamika, mbona mimi, mbona mimi, mbona mimi? Chunguza vizuri, huyu shetani amepata wapi mlango?
Yeah. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Irene, Mungu akubariki.
Amen.
Hebu kama utojali nisomee Yakobo 3.
Ndio.
Yakobo 3.
Yakobo
3.
Mstari wa ngapi?
Anzia wa pili.
Tasoma neno la Mungu, waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 2.
Anzia wa pili alafu mimi nitakwambia ishia hapo.
Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote.
Endelea.
Kama kwa hivi, ngoja turudie mstari wa ngapi? Hivi ni bado tuko mstari wa pili b. Hebu naomba nirudie. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Kwa lijamu.
Kwa lijamu. Amina.
Bwana asifiwe Irene.
Amen.
Anasema awezaye kufanyaje? Kujikwaa aweza kufanyaje? Asiyejikwaa katika ulimi aweza kuzuia nini?
Aweza kuzuia lijamu.
Aweza kuzuia Sasa Irene, kujikwaa ulimi tunaelewa maana yake?
lijamu. Naelewa maana yake.
Kwa hiyo, yani maandiko yako wazi. Maandiko yako wazi. Tatizo hili ni hatuna neno. Tatizo hatuna nini?
Hatusomi hili neno la Mungu, anasema mauti yuko. Lakini pamoja hata kutokusoma Biblia, mbona inaona linaimbwa sana?
Inawezekana
Lakini unakuta unaona kama hili sio la kwangu, la fulani Afu
la fulani. Siku zote hili neno unajua, ngoja nikupe kisa kimoja, inawezekana unakijua au ukijui. Tunaweza tukaletewa mtumishi wa semina usharikani. Akaanza kufundisha, utasikia angekuwepo Irene. Yaani kama vile ile semina ni ya kwako. Yaani yeye yule anayesema amejitoa.
Unajua kwa nini Wakristo hatupokei?
Yaani sasa hiyo neno limepita.
Angekuwepo Irene, angekuwepo Beatrice, yani yeye kashajitoa. Sasa tuko washarika wangapi tunaosema angekuwepo fulani fulani, yeye kajitoa? Ina maana Irene, umenipata vizuri hapo?
Ina maana sasa mmejisabia haki.
Ndio maana yake. Ndio maana leo hatufundishi kwa sababu nasema lile neno lile la fulani lile kaleta lingine sasa, lile la fulani lile.
Mungu atusaidie
Kwa hiyo yote wewe hakuna hata la kwako moja uliloondoka nalo. Kwa hiyo Mungu lazima atuvushe katika hilo eneo, yaani atusaidie sana. Bwana asifiwe.
kabisa. Amen. Tunaendelea na mstari wa 3 au ulikuwa ni wa pili tu mwisho.
Endelea nao.
Na Mungu anasema angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote.
Umefika ngapi hapo?
Huu ni mstari wa 3.
Endelea.
Mstari wa 4 anasema tena, angalieni marekebu ingawa ni kubwa kama nini na kuchunguliwa na
Kuchukuliwa na pepo, na pepo kali,
pepo, kuchukuliwa na pepo zageuzwa na usukuma, na
usukani mdogo,
na usukani mdogo sana, kokote atakao zimia kwenda na nahodha. Amina.
Amina. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Irene, haya maelezo yote hii Yakobo 3:2-5 ukiyasoma ukayarudia ukayarudia, unagundua kwamba katika hivi vinywa au katika kinywa nilicho nacho, kama sijakitumia vizuri, uharibifu unaweza ukawa mkubwa.
Kabisa.
Unaweza ukajiua, unaweza ukajijenga. Kwa hiyo kuna mambo haya unajiua mwenyewe, unajijenga mwenyewe, kinywa hiki.
Mawili.
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Kabisa.
Hebu nisomee Danieli 10:12. Danieli 10:12. Na katika hili andiko kuna naweza nikakumbuka kitu, kuna hesabu katika kitabu cha Mathayo anasema tutatoa hesabu ya maneno yetu. Irene, tunatamka nini na tunaenda kutoa hesabu gani?
Hesabu ngapi hiyo sasa?
Hiyo ni Danieli 10:12. Mimi hii ya hesabu ngoja niitafute. Danieli 10:12.
Yes.
Kama umeipata tusome.
Danieli 10 mstari wa 12, na Mungu anasema ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Haleluya. Haleluya. Irene, umemwelewa?
Kwa kweli.
Umemwelewa?
Neno zuri sana. Sasa kweli maneno yetu kweli yanaleta nguvu ya Mungu, yanamkaribisha Mungu katika malango yetu, yanamkaribisha Mungu katika
Kwa hiyo umeona eh? Ndo hapo hapa anamwambia Daniel, yani we usiwe na shaka. Uliposema tu Baba, ninakuja, niko mbele zako, sikia, sikia. Sasa nilisikia na sikuwa na kujivuta, tayari nakuja kwa ajili ya kudeal na hiyo changamoto yako.
Amina.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana.
Kabisa.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo nitakuwa hapa tuambie tu, si nisemeje? Kwambia mtazamaji kwamba maneno yetu, ulimi huu tuchunguze kwamba tunatamka kitu gani, lakini unahitaji nini katika familia yako ama kwako mwenyewe binafsi.
Unatamka nini? Ya.
Hicho unachokihitaji unaomba sahihi au unanung'unika? Kuna mahali unapanda alafu kuna mahali unafuta.
Na leo Irene, leo maombi
Kuna mtu mmoja nilimwambia, alikuwa anasononeka, anasema kwamba sijui tuseme kusononeka au kulalamika, sijui Kiswahili kizuri ni kipi. Yani maombi yake aliyofanya, anasema nilifanya maombi nikatoa na sadaka. Ni kama vile anaanza kuelezea ile sadaka, huyu analalamika.
Huyu analalamika. Huyu analalamika, asononeki.
Nikamwambia hebu chukulia shamba lako. Kwa mfano shamba, napenda sana kutolea mfano kwenye shamba.
Umelisafisha ndio umefanya maandalizi sasa mvua, kipindi cha mvua kinakaribia, miezi tunaijua.
Imekuja.
Na huwa tunaenda kwa imani kwa sababu tuna uhakika kweli kama itakuja mvua. Lakini sasa mtu anapopasafisha unapanda. Unapopanda zile mbegu zako pale, mvua inakuja inanyesha. Kumbe kule ndani mbegu lazima zivimbe kwanza, zianze kuotea ndani, ndivyo matokeo ya nje.
Ndio. Ndio. Yapie nje.
Sasa wewe unalalamika ni sawa na yule ambao umesafisha shamba, umepanda mbegu zako, alafu mvua ya kwanza imekuja au ya pili kabisa, kule ndani mbegu imevimba kwa ajili ya sasa kuanza pasuka kutengeneza kuota kutoka nje.
Ili kutoa.
Alafu wewe unaenda kuifukua kuiangalia kama ile mbegu umeiharibu. Haita nani tena, yani pale ile mbegu umeikatiza, haita
Okay. Hebu nipe tano za rohoni.
ndio tuchukue mfano yani wa watu ambao wanalalamika.
I see.
Yani Mungu tayari alikuwa ameshaanza kutengeneza jambo lako, anatakiwa atulie.
Kwa hiyo alitakiwa atulie, hana haja ya kwenda kuichakura ili kuona nini kina.
Kwa hiyo anatakiwa kutulia sasa, usubiri yote.
Oh, asante Mungu.
Lakini pale ambayo imeshaanza kuvimba, imeshavimba kwa yani bado matokeo tu ya nje, ndani tayari kwa unaenda kuifukua.
Wewe
Ukishaifukua pale, hata kama kuja kuirudishia pale ile mbegu umeiharibu. Kwa utulivu au uvumilivu wa sisi waombaji tunashindwa kuvumilia.
Umenifundisha kitu kikubwa sana
Mtu anaomba ndani ya mwezi mmoja miwili, anaona kama ni basi tena, Mungu hasikii, anaanza kufanya ya kwake.
Irene, kwenye mwezi Irene, mwezi na miwili umeenda mbali sana.
Kumbe ni tayari Mungu alikuwa
Uko kwenye miezi miwili mmoja umeenda mbali Irene.
wengine hata wiki naona mwaka.
Ha, umeenda mbali.
Mungu atusaidie tuwe na uvumilivu. Amina.
Abarikiwe.
Amen.
Irene, mauti na uzima. Kama tutakuwa waaminifu kutamka uzima, tutarejesha hata vile vitu vilivyokufa kwenye maisha yetu. Biashara itafufuka, ndoa itafufuka, baraka zitafufuka, afya ina, kwa sababu kila siku naumwa, naumwa, unaendeleaje?
Afya yako inarudi.
Naumwa, unaendeleaje? Naumwa, unaendeleaje? Na Irene, you never get well, never, never, never.
Kuna wengine unakuta ameshazoea kukiri si nisemeje, hali ya umaskini
Yeah.
ni ndo alivyokukiri, ama unajua si nisemeje, unajua kuridhika, Mungu kukupa chochote kile, ndio kumshukuru Mungu na kuridhika ukiamini atakupa tena. Si umeelewa? Yaani lakini unaweza kujikuta kapata hicho hicho kidogo, lakini mtu bado analalamika, yani ndio kama vile yani nimemchochea moto wa kulalamika. Sasa kwa staili ya namna hiyo ni kama vile wewe hapo umekuja ukanipa zawadi au ukanipa kile ambacho nitamani unipe, au mkini nimekuomba saa zile saa zingine, yani naomba unisaidie labda kipande kimoja cha kanga, naomba unisaidie shilingi 10,000, naomba unisaidie labda chakula. Ninavyokuja au ninavyokuja kupokea unavyonipa, badala ya kushukuru nakwambia Mungu mimi nakushukuru kwa sababu nikiamini kwamba yani nitapata tena mwingine atanipa zaidi kupitia wewe, unaanza kulalamika.
Ndio, ndio, ndio.
Si umeelewa eh? Yaani hata ile shukrani haipo tena. Yaani ningepata hata 10,000 nyingine. Si umeelewa eh?
Umeona, ya nimekuelewa, nimekuelewa.
Yaani ningepata hapo kipande kingine cha kanga kama huyu alionipa huyu mama alivyoomba, ningepata kingine.
Kwa hiyo moyo wa shukrani haupo.
Yaani umeshindwa sasa kurudi kumwambia Mungu mimi nakushukuru kwa ajili ya hiki, kwa ajili ya moja, kwa ajili ya mbili, kwa ajili ya tatu.
Wewe
Wewe shukuru tu kwa sababu si nisemeje. Yaani leo hii au kesho yetu anajua Mungu.
yes.
Yaani wewe ukifumba macho unaangalia tu ulikotoka. Ila hapa tunavyoelekea hata sasa hivi tulivyo hapa, dakika 2 3 4 mbele anazijua Mungu.
Hakuna anayejua Irene. Hatuzijui.
Ila sisi hatujui.
Hatujui kitu.
Sasa moyo wa shukrani usipokuwepo, umetanguliza ulimi, ulimi kazi, unaanza kulalamika. Yaani unalalamika tu, unalalamika tu. Wewe shukuru hata hiyo sahani ya bobo uliopewa muda huo una njaa. Wewe mshukuru Mungu, haijalishi. Yaani sasa unaanza kutazama, yani huu wali ni kidogo, lakini sasa mimi nikila ni watoto wangu nyumbani.
Kuna kidogo angenipa hata.
Yaani saa hiyo hauko, yani unaanza kulalamika, mwambie Mungu nakushukuru, nakushukuru kwa ajili ya hiki, nakushukuru.
Amen, amen.
Ndio maana unaona yule mwanamke ambaye aliulizwa swali, una nini nyumbani kwako? Mume wake alifariki, akaachua madeni mengi na ana watoto, alafu ndani hana chakula cha kuishi. Aliulizwa una nini?
Sasa na konzi mbili tu za
Sina kitu, lakini nina nini? Kichupa kidogo cha nini?
cha mafuta.
Cha mafuta. Ndio Mungu anasema hapo hapo, yani hapo hapo hicho kidogo ndo niko hapo hapo. Tukamwambia kusanya, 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 kusanya vyombo vyote, wewe endelea kumiminaga tu chupa yako pale.
Nataka nikuonekanie.
Sasa kwa ubishi wa namna hiyo, mwanamke wa imani wa namna hiyo bado yupo kweli?
Hayupo Irene, hayupo, hayupo, hayupo.
Kwa sababu angekutana labda na mtu labda kama mimi, kama sasa wewe na wewe, yani madumu yote nikakusanya kwa majirani, mimi mafuta yenyewe hata nifike hata nusu.
Sasa nakusanya kwa sababu yule pale Mungu alizungumza kupitia mwanadamu.
Yes.
Hakumuona, alimuona nani? Kwa ni Elia Elisha.
Mtumishi.
Mtumishi alimuona mtumishi ndio? Mimina ndo sasa anakuja sasa, ndio hivyo vitu ambavyo hata mimi nakutana navyo hapa. Fanya 1 2 3 hiki hapa. Sasa hii Mungu anapokuelekeza umepasha nini wanasema?
Umeona Umeshupaza shingo.
Kwa ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo hebu tuchukue hata hatua kusoma maandiko, tusome hata wanawake au watumishi waliopita huko kwenye
Na Irene, hapa ndo mtihani, hapo unapotuambia tuchukue hatua kusoma maandiko ndo mtihani. Hapo naye ametubana.
Kwa sababu katika kusoma neno kuna imani unalibeba hapa.
Yes.
Kwa mfano ukisoma kina Danieli katika wakati mgumu uliopita, wakati mgumu hata sisi leo hii upo.
Jamani.
Tena unaweza kuwa ni mkubwa kuliko hata kina Danieli. Kuna watu wanapita katika majaribu magumu vibaya mno. Ukimwambia habari ya kuomba, omba Mungu atakusikia. Anasema hivi maombi tu.
Alafu anakuangalia wakati mwingine anaona watu wengine hawa waliookoka, unajua watu tuliokoka tunaonekana kama tuko maloko fulani.
Lakini Unaona kama vile yani umepungukiwa.
Yani mimi ninakopita yeye ananiambia niombe. Sasa kumbe tunafanyaje?
Labda jaribu lake mguu umemvimba. Mimi kuna mtu ambaye niliomba naye mguu wake ilikuwa ni tusemeje? Ni ulikuwa unatisha. Na yeye wewe ukiangalia katika macho ya kibinadamu unakata tamaa. Lakini ukiangalia kwa nini unakata tamaa na yeye unakuta anakata tamaa, ni mtu ambaye anauguza ule mguu, si watu wa hali ya chini. Naweza kukwambia hivi, ni watu wenye hela. Na ambao unaweza kumuona daktari wowote hapa duniani, una uwezo kumfikia. Lakini nikasema, nikamshauri nani ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa anakaa, nikamwambia hichi kitu cha rohoni ni hamjajua tu, ila ni cha rohoni hichi kitu.
Msihangaike nacho mwilini.
Huo mguu ndakuwa uombee kwa kurudishwa, huo mguu utakuwa haupo. Mtapambana. Walienda India mara ya kwanza, wakaenda India mara ya pili, kwa sababu hapo tayari Tanzania kule sasa wameshapekua, kwaona tuende India.
Hakuna kitu, hakuna kitu. Yesu.
Mguu unarudi pale pale, mguu umejia, alafu bonge la shimo katikati. Unajua shimo? Mguu utasafishwa leo, kesho huko vile vile, yani bado, yani bado. Nikamwambia, nilipomwelewesha akajua jinsi alivyokuwa amemjenga huko, tukaingia tukajikuta naomba naye yule mtu. Lakini nilipoingia kuomba yule mtu, nikaonyeshwa si mguu huu. Kuna mti fulani hivi unaitwaje sijui kwa Kiswahili, ila kwa lugha ya kwetu ndo naujua. Ule mti unakuwa na majani yake ni mazito na wenyewe unakuwa ni mzito.
Okay.
Umejaa maziwa sana, hata ukigusa hivi maziwa yanatoka. Kwa hiyo yani ule mti ndio uliona kwamba uko kwenye ule mguu. Yani mguu haupo, upo ule nani.
Yesu.
Ndio nikawaza nikasema kweli, kwa sababu kwa nini huyu mtu anasafishwa leo kesho, yani mguu umetepeta namna hiyo, ile lishimo alafu ni yani usaa kila siku. Nikasema watu hawajajua.
Okay.
Yani rohoni, vita rohoni huwa haichagui. Haichagui kwamba wewe una pesa, wewe huna pesa. Haichagui wewe ni kabila gani, wewe ni kabila gani. Haichagui umesoma au hujasoma. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Ndio maana nawaambia mtu chochote unavyokiona katika dunia hivi, hebu anza kukiombea kwanza. Yaani changamoto yote inayokuja, anzia rohoni. Acha madaktari waendelee na shughuli zao, lakini omba.
Wewe ombea.
Omba. Kuna mtu aling'olewa jino, jino lililo nitaka kumpeleka. Naambia wewe, kwani usirudishe jino lako katika ulimwengu wa roho? Rudisha zote zako katika ulimwengu wa roho.
Irene, usitolee mfano wa kuna mtu. Mimi mwenyewe niling'olewa jino lilitaka kunimaliza.
Pasiko tofauti
Na nimerudi nimeponea kwenye maombi. Sio kama unakumbuka uliniombea. Yaani Irene, usiende kwa mtu mwingine.
Nakumbuka kuna vitu viwili na jicho, kuna kimoja tu jicho. Mtu anasema jicho.
Jino lilikuwa balaa, kumbe jino lile.
Haya, kwa hiyo sasa ina maana tunazungumza, tunarudi hapa tunasema sasa mtu wa namna hiyo ulimi, tunazungumza, tunarudi kwenye habari ya ulimi.
Yeah.
Unavyokiri ndivyo inavyokuwa, lakini ungekiri uzima unautamkia mguu kila siku. Wewe mguu, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Umepelekwa wapi? Hebu rudi hapa kokote ulipo katika jina la Yesu Kristo.
Rudi mguu wangu mimi fulani, rudi mguu wangu.
Lakini sasa hatuamini kukiri kule, tunaamini kumeza kile kidonge, tunaamini vile vyombo ambavyo vimekupima. Yaani si nisemeje? Sasa ndio maana sasa ukajikuta sasa sawa, nimeamini, kwa nini nimeenda India, nimeenda kwa daktari, na madaktari karibia 10.
Kwa nini?
Kitu kinaenda mwaka, yani mguu huu. Mwisho wa siku daktari mwisho atakushauri utoa.
Turudi wapi Irene? Turudi kwa yule mama. Mama aliyetoka na damu miaka 12. Ametibiwa na madaktari wangapi?
Wa kutosha, lakini hakuna kilichofanyika.
Kilichofanikiwa.
Alivyoamini tu kwamba yule bwana niliyesikia habari zake, hebu niende tena, sihitaji hata tutazamane usoni, mimi nikishika tu, si akapokea uponyaji. Leo imani hiyo sisi tukiwa nayo Irene, tutachanganyikiwa kweli?
Akapokea uponyaji. Hatuwezi kuchanganyikiwa kwa sababu ndivyo sasa hiyo tumetolea mfano halisi ambao tumeushuhudia, ambao sasa ni changamoto ambayo mtu anaiona katika macho ya nyama, chini kidonda, si ndio?
Tutakaa vizuri.
Kuna changamoto ambazo huzioni katika ulimwengu wa roho.
Huzioni, huzioni.
Unapambana na jambo ambalo huendi mbele, huendi mbele, yani huendi kabisa, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho umeshikiliwa.
Uko pale pale.
Unapambana, mwingine akasema anapambana kwenda kusoma nje ya nchi, lakini anatamani ndio kiu yake, nataka kwenda, yani anasikia ndani yake nataka kwenda, unaenda wapi? Yani umeshafungiwa. Sasa wewe unapambana mwilini, unapambana mwilini, jamani nisaidieni, moja mbili. Mungu anakuambia rudi kwanza huku. Wewe jina lako liko wapi? Vyeti vyako viko wapi? Haya, wewe unatafuta kazi, unatafuta kazi. Kuna mmoja hivi nilimwombea, alikuwa ni mwalimu ambaye amesoma, amekaa nyumbani miaka 7. Kwa hiyo hata ajira zikitoka akiomba hapewi, akienda private hizi haitwi, hafanyi chochote kile. Nilivyokuja kuingia kwenye maombi, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 10, nikamwambia Bwana, hivi vita huwa ni vinaanziaga rohoni, sijui kama mnaelewa, yani haelewi.
Yeah.
Sasa nikamwambia itabidi tuombee vyeti. Kwa hiyo unapokuja hebu njoo na vyeti vyako.
Okay. Yo, usiviache.
Kwa hiyo tulivyokuja kuingia kwenye maombi, nikaonyeshwa katika ulimwengu wa roho vyeti vyake vimefichwa mkoa wa mbali kidogo.
Oh, Bwana Yesu.
Nikaonyeshwa, nikabaki kushangaa, nikamuuliza wewe ni kabila gani? Mbona unaonyeshwa vyeti viko mkoa fulani? Naomba nisitaje jina huo mkoa.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Akaniambia mimi ni nikabaki kushangaa, nikasema hakika ashukuriwe.
Kabila na cheti kilipo
Yei, nikasema ashukuriwe Mungu, lakini nikaonyeshwa vimefichwa kwenye shina la mua. Nikasema he, shina la mua. Kwa hiyo ina maana kumbe ehe, nikaambiwa kwamba wewe kumbe vyeti vyako havipo, ndio maana sio kipeleka, hamna mtu anayekuita, hamna hata wanzo wanakuita kufanya haupo, nani anaenda kukumbuka, vimeshafichwa.
limeficha cheti kweli. Jamani. Hawaoni, hawaoni, na maana haupo. Oh, Kristo Yesu tusaidie.
Kwa hiyo unaweza unamlaumu yule aliyompa, unalaumu yule ambao ulimuomba, labda ujitahidi akakuahidi akamlete vyeti, vinasaulika, haviwezi kuonekana kwa sababu katika ulimwengu wa roho havipo, vimechukuliwa, ila katika ulimwengu wa mwili unaviona.
Maskini. Maskini. Havipo, havipo. Unaviona jina Clement, jina nani?
Tukaingia kwenye maombi. Tulipoingia kwenye maombi nikamwambia sasa hivi ni mwezi wa 10. Amini mwaka huu ndo unaisha sasa. Amini mwakani likizo inaingia sasa, hapo wanafunzi wanafunga. Amini mwezi wa kwanza na wewe utaitwa mwalimu, utaingia kazini.
Amen.
Anasema yani anaona kama namtania.
Yani, kama vile hawa walokole hao.
Nikamwambia wewe amini. Wewe kama uamini basi chukua imani yangu mimi. Tukaingia kwenye maombi. Tuingia kwenye maombi, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Alivyoanza kuomba akapata shule moja ya masista, akaenda kufanya mtihani, akafaulu vizuri.
Interview.
Yani ile kuitwa tu kwanza hakuamini.
Haleluya, haleluya, amina.
Akaenda kufanya interview, wakati anarudi, yani alipiga simu akasema sijaweza kunyanyuka hapa, niko kwenye jiwe, kwenye mti nimekaa.
Nashindwa hata nifanyeje, lakini nimeona nikupigie.
Akawa anamshuhudia Mungu kwa kulia. Nikamwambia Mungu ni mwaminifu. Mpaka amepata kazi, akaendelea na kazi.
Huyo ndo Mungu sasa.
Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo kwamba tujifunze chochote kile ambacho tunakishughulika katika dunia hii, kianzia rohoni kwanza.
Kina mwanzo wake, kina
Mwambie Mungu, hebu nifundishe kuombea jambo. Tusione kama ni kawaida kawaida. Yaani tusione kawaida kawaida. Yaani kuna vita katika ulimwengu huu. Yaani iwe eneo la kuoa, eneo la biashara, eneo la kusoma, eneo la afya. Yaani hakuna mahali ambapo atakuwa eti kuacha kuombea. Lazima tuombe.
Amina. Irene, Mungu akubariki sana.
Amen.
Yaani hapa kuna vitu vingi navipokea mpaka nasikia amani sana. Mungu akubariki.
Amina.
Wakati tunaandaa jambo la sita, tafuta Joshua 3:5.
Joshua 3:5 na dakika na zile zinatuacha. Tusijue ni
Ili ya Irene leo piga huo garagaza tunalimaliza hili somo. Joshua 3:5, lakini hili jambo la sita linasema utakatifu. Wewe unayetaka yasiyowezekana yawezekane, kuna kitu kinaitwa utakatifu. Kwa maneno ya wenzetu purity.
Utakatifu.
Utakatifu. Joshua aliwaambia jitakaseni, mkono wa Bwana uko vema kila wakati.
Joshua 1:5.
Joshua 3:5. Joshua 3:5.
3:5. Na Mungu linazungumza hivi katika Joshua 3:5, na Mungu anasema Joshua akamwambia, akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu katika Kati yenu.
Haleluya.
Amen.
Jitakaseni. Ina maana kuna hali tuko nazo sisi tunaotaka yasiyowezekana yawezekane, kuna hali tuko nazo. Sasa tunaambiwa tujitakase. Unajua hili ili twende mbele za Bwana lazima tuwe watakatifu si ndio?
kabisa,
Eh? Bwana asifiwe.
Utakatifu kwa namna gani? Kwa sababu mtazamaji anaweza kaa haelewi mimi ni mtakatifu au si mtakatifu, upo unakuta unampa wakati mgumu.
Hebu mueleze wewe.
Mimi huwa nasema siku zote hatujawahi kukamilika mbele za Bwana.
Never ever.
Hatujawahi kukamilika mbele za Bwana. Lakini basi tujitahidi. Kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Muda wote unakuta umetenda dhambi. Mtu anaweza kujikuta amelala ameamka asema sijatenda dhambi yoyote, nimelala peke yangu, kwanza sijatoka leo. Kuanzia asubuhi Niko nimeshinda ndani, nimelala peke yangu ndio nimeamka.
Nimeshinda ndani.
Alafu naambia eti nimetenda dhambi, nimetenda dhambi ya namna gani? Nimetenda dhambi kwa sababu ni mwanadamu amewaza. Yaani kuna namna ambayo umetafakari, yani kuna kitu ambacho
Umehama kwenye kizuri ukaondoa ukaweka kibaya, hivyo.
yani ni hapo tayari dhambi ipo. Kwa hiyo kumbe tuende mbele za Mungu tukiwa kamilifu, lazima waombe toba, ambie Mungu nisamehe kwa sababu nimekosa.
Amina, amina.
Kwa sababu ndio maana ukirudi pale katika maandiko Korinto wa pili, mimi huwa naelewa ule mstari mmoja huo na nikiusoma huwa nasikia yani ndani yangu si huwa nasikiaje. Natamani pia na mtazamaji aelewe hicho ambacho tunakizungumza hapa, kwenda mbele za Bwana Mungu, kwa sababu ametuagiza. Sababu anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo. Umeelewa? Ehe, tuna ahadi. So unang'ang'ana, yani unataka Mungu akutendee, unataka nifanye moja mbili, unataka nitumike, unataka yani kuna vitu vingi, yani ahadi, ukizungumza habari ya ahadi ina upana kidogo. Sijajua wewe ahadi yako ni kitu gani. Ila mimi najua yamkini ahadi yangu ni nini au Mungu aliniahidi kitu gani. Alafu Mungu anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tukagundua kumbe hivi vitu vinatakiwa viende pamoja. Rohoni, mwilini. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Amina.
Tuende, walisema tuwe watakatifu mbele za Bwana.
Yani katika eneo la haya yasiyowezekana yawezekana, lazima utakatifu. Na utakatifu kama ambavyo umetuelekeza hapa, lazima tuende mbele za Bwana tukiwa, yani ili Bwana akusikie.
Kabisa.
Ndio maana tukaambiwa kwa Yakobo, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Mwenye haki ni yupi? Yule ambaye umesogea mbele za Bwana, Baba, nimekuja jinsi nilivyo, nitengeneze tena, nimewaza, nimenena, nimetenda, kuna mengi hukuinuliwa. Kwa hiyo ukimwambia hivyo Mungu, anakuweka vizuri, hata maombi yale yanafika mbele zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafuta Wakorinto wa pili 7:1 na mimi nasoma Isaya 59:1-2. Wakati tunatafuta Wakorinto, mimi nasoma hii.
7:1 ndo nimetoka kuisoma sasa.
Ndio umetoka kuisoma, nimeisikia. Okay. Ndio ukasema wapenzi jitakase.
Wapenzi,
Ya, barikiwe.
Amen.
Ngoja nisome Isaya 59:1-2, anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Kabisa.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa hiyo tunaona hapa maovu tukiyaacha na vitu ambavyo havimpendezi Mungu tukaviacha, ina maana Mungu atasikia. Tunaviachaje?
Maovu ni mengi kwa sababu gani? Wewe, mimi hapa labda nina mtoto wangu. Mimi Mungu amempangia labda kuwa mwalimu. Mungu amempangia kuwa daktari. Mungu amempangia kuwa yani polisi. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Mimi nataka, kumbe yeye hajapangiwa kuwa daktari. Mimi nataka awe daktari. Si umeelewa? Mimi limepangiwa kuwa mwalimu. Mimi ndo yani natakiwa nifundishe, na Mungu ameweka kitu, wewe hutaki nifundishe, unataka niwe Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwisho wa siku sasa, kwa sababu akili yangu na Mungu hajaruhusu kule, utatumia nguvu kubwa, utamkosea Mungu kwa sababu lazima, si umeelewa?
daktari. Nakuelewa vizuri.
Utataka kumweka mtu kwenye nafasi haiwezekani, utalazimisha.
Ambayo sio yake.
Mwisho wa siku utaanza kuonga Ambayo sio yake.
Ambayo sio yake. Na hata akienda kule hawezi kuitendea kazi sawa sawa kwa sababu haiko
ndani ya moyo. Unamlazimisha, oh unajua, oh unajua, hakuna.
Na hilo limekuwa mtihani kwa wazazi.
Kwa hiyo yani lazima tuende vizuri. Mwisho wa siku utakuja kumwangusha huyo mtu kwa sababu wewe unahisi kwamba ameweka katika sehemu sahihi.
Tunalifanya sana.
Sawa, lakini unaweza ukaja kusababisha kaanguka kwenye maisha yake kwa sababu hicho kitu kwake
sio, hata tembea kwenye maono yake. Yani atakuwa anatembea kwenye maono yako wewe.
Kwani mara ngapi ambayo tunasikia kwamba daktari amekosea? Daktari amekosea.
Ukifuatilia unaweza ukajua.
Unaenda unaambiwa hii dozi. Yaani alafu unaweza kukukataa. Mimi kuna siku imetokea hivyo. Amemwandikia mtoto atameza asubuhi, mchana, jioni. Mtoto anapomeza ile dozi Ikamzidi, unamrudisha hospitali, au unamrudisha kwa daktari yule yule, atakwambia hivi, nani aliyokuandikia hivi
We Irene. Irene, mimi niliandikiwa mtu ameze vidonge 16 Ndio.
kwa siku?
Sasa sijui ilikuwaje, ndo unisikilize, yani hicho unachokiongea sijui Hebu tuache.
Mbona kama vingi sana? Kimekugusa mahali, imekukumbusha.
Acha Irene, tuache.
Kwa hiyo ni vitu kama hivi, yaani huyu mtu ana karama ndani yake na hicho kitu. Kwa hiyo ulifanya tu kumlazimisha kukaa kwenye nafasi kwa ajili ya kupata kipato au kuamini kwamba atapata pesa nyingi. Kwa hiyo kumbe hakipo ndani yake, lakini kiwa kiko ndani yake atahudumu kwa upendo, yani ndani yake, yani anaanzia kuhudumia kutoka ndani. Kwa hiyo hakutajitokeza makosa ambao yani sio kama mmenielewa. Kwa sababu atapata pia muda kuombea na kazi yake.
Nakuelewa vizuri. Yes.
Kwamba Mungu, mimi hapa sasa naingia katika kwenda kufanya operation labda ya mguu, kichwa au ya huyu mama mjamzito apate mtoto.
Kazini, kwa operation. Baba simama upande wangu.
Nisaidie mikono yangu hii Yesu, nanawa kwa damu yako wewe, vyombo hivi vyote vilioandaliwa, mwingine hajavigusa kabisa, lakini mwambie Mungu, vo viguse, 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 viguse.
Itakase na viponya.
Yaani Mungu nakuhitaji mahali hapa. Mungu hawezi kumwacha.
Sio rahisi akamwacha.
Lakini yule sasa anaenda kufanya kwa kiburi, mimi ni daktari. Si umeelewa? Yaani huna maandalizi ina yoyote rohoni. Kwa hiyo shetani lazima kusubiria hapo. Kwa hiyo yani anapoenda asiende kwa kujiamini kwamba yeye ni daktari. Yeye ni mwanadamu tu.
Yes.
Daktari wa kweli ni Yesu Kristo. Yaani akiamua kumvaa nguvu ya Mungu au kuvaa imani ile.
Peke yake.
Alafu yani anasema, Mungu, mimi sio daktari. Wewe ni daktari. Kwa hiyo nitumie mimi kama chombo chako nifanye hii kazi.
Amen, amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyaje? Kinaenda kiurahisi kabisa. Lakini sasa wanasahau, wenyewe ndo daktari, wewe ndo kila kitu.
Amina. Hapo ndo mtihani.
Sasa ukiona hivyo, hujamhitaji Mungu na Mungu anaweza akakaa pembeni kweli.
Kwani anafanyaje?
Labda shukuriwe Mungu yule ambaye ataenda kufanyia huduma ambaye amemhitaji Mungu, atakuja Mungu kumsaidia. Lakini sasa saa zingine alafu
Yaani Irene hujamtaka anakaa hata wewe Irene, mtu akaja yani akaonyesha hali ya kutokutaka, wewe utakuwa karibu na kumsogelea?
ndio hapo sasa.
Unaona? Sio rahisi.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana.
Irene, dhambi yoyote inayokutesa lazima kuiacha ili Bwana atembee na wewe. Dhambi yoyote mtazamaji inayokutesa. Unajua kila mtu anajua kinachomsumbua. Anajua. Kuna kiburi, kuna dharau, kuna wizi, kuna uzinzi, kuna uasherati, kuna vitu, yani dhambi yoyote kuna uongo. Tena hiyo ndio inayotesa taifa la Mungu.
Kabisa.
Mtu unaoga alafu anasema niko kwenye bajaji nakuja, huko bafuni unaoga au ndo unavaa. Kwani usimwambie sijaanza kutoka, mtu akaelewa. Kwa Mungu atusaidie Irene. Irene, jambo la mwisho linaitwa uvumilivu.
Amina.
Na ndo tunamaliza somo letu, uvumilivu. Kwa hiyo haya mambo manne au haya mambo saba naomba niyarudie: ahadi, maombi, sifa, uchanya, ukiri, utakatifu na uvumilivu. Irene, mambo yote saba utashindwa kutoboa?
Uvumilivu lazima wewe ndo Kiswahili chetu siku hizi si
Naomba uitamke vizuri. Utashindwa kutoboa?
hatushindwi.
Hatushindwi kufanya nini? Lazima tufanyeje?
Hatushindwi kutoboa. Lazima tushinde.
Irene, Irene, Mungu anakuona na ukorofi wako.
Hapo siwezi nikacheka.
Irene, uvumilivu. Kwa lugha ya wenzetu wanasema patience.
Uvumilivu ni uvumilivu unaambatana na kusikia. Kwa sababu ndo maana nikatolea mwanamke ambaye aliulizwa swali una nini, akasema na kichupa cha mafuta. Kwa hiyo yule alivumilia, lakini pia alisikia na akafanya hiyo kazi na Mungu akamhudumia kupitia chupa ya mafuta, ndio maana madeni yote akalipwa. Yani maisha viungo kabisa.
Na mafuta bado tu yanaendelea, maisha yakarudi kwenye utu. Yeye alikuwa anasubiri kufa.
Alikuwa anasubiri kufa.
Irene, Mungu akubariki.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana.
Hebu soma Hesabu 10.
Hesabu 10.
Umeipata Hesabu 10? Nikwambie verse.
Hesabu sura ya 10. Mstari wa ngapi?
35 anzia.
35. Na neno Mungu nazungumza hivi. Ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, Inuka, e Bwana, adui zako na watawanyike na wakimbie mbele zako, hao wachukiao.
35 hiyo. Nenda mpaka 36.
Na Mungu anazungumza sema tena hapo niliposimama, akasema, E Bwana, uwarudie maelfu 10 ya maelfu ya Israeli.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, tuna maneno ya Mungu yametuambia habari ya uvumilivu.
Kabisa.
Na Irene, uvumilivu ni tunda la Roho.
Kabisa.
Na uvumilivu una namna fulani, yani uwezi yani kuna si niliwekeje, lakini kuna kuvumilia katika hali ambayo unajua uvumilivu hauko kwenye unapovumilia Irene, hauvumilii kwenye furaha ya kivile, uvumilivu huo katika maumivu. Niko sawa?
Uko sawa.
Niko sawa eh? Kwa hiyo lazima ili eneo uvumilie kwamba hiki kitu ambacho Bwana ananiambia kitatimia.
Amina.
Kama hapo ulipotusomea, hiki kitu ambacho Mungu anaongea kitatimia.
Amen.
Tunachojua Irene, neno la Mungu limehakikishwa. Tumeambiwa msitupe ujasiri wenu. Kuna andiko linasema msitupe ujasiri wenu. Ili tuwe wavumilivu lazima ujasiri uendelee kuwa ndani yetu. Irene, kuna jambo halijakaa sawa, lakini let me be patient. Najua kuna wakati litafanya nini, litatimia. Mimi ninachojua Mungu hajawahi kujipinga. Kila alichotuambia kitatimia. Lakini leo ule uzito wetu tunaokuwa nao kwenye maeneo ya kiroho ndo mtihani mkubwa.
Na Mungu atusaidie.
Amen.
Maombi ya namna hii tuombe namna gani? Maana muda umeshatuishia. Au hujamaliza hapo?
Nimemaliza.
Tuombe maombi ya namna gani? Tuombe toba kwa sababu uvumilivu unakuwa mgumu. Lakini kuvumilia si kusubiria.
Yes. Yeah.
Kwa Mungu atusaidie. Tuombe rehema na Mungu atupe imani ya kutuongezea kusubiri kile ambacho Mungu amekusudia.
Yaani Irene, hapa mtumishi, maisha ya utakatifu leo hatuona kwa sababu kila wakati tumeogelea dhambi. Kwa hiyo tuombe neema ya utakaso. Na hata ukijua kuna eneo hujaenda sawa, turudi tu kwa Mungu kwamba sijakaa vizuri. Kwa hiyo neema ya utakaso, si ndio? Kuna roho ya kuvumilia. Uvumilivu wa nini umekuwa mtihani kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atutengenezee namna ya kuvumilia hata kama jambo ni gumu kiasi gani, lakini Mungu wetu yeye tunajua hajawahi kushindwa. Kuna matamko haya mambo matatu Irene, hebu Roho Mtakatifu akusaidie kuyatengeneza ili tutoke na kitu, tutoke na kitu.
Amina. Basi tuende mbele za Bwana, mtazamaji, tuende mbele za Bwana tuombe.
Amen.
Ninaamini kabisa hili somo limekufanya ujipekue mwenyewe kwa wapi ambao imani ilikwama, wapi ambao unaona changamoto zimezidi, alafu unashindwa kuanza kwanza nalo rohoni, unaanzia mwilini. Kwa Mungu akusaidie ujipekue, uone kwamba wewe unaanzia vitu vyako rohoni ama unaanzia katika hali ya mwili. Chochote kile, hata kama unakumbana na kesi, wewe hebu omba kwanza. Yaani unakumbana na magonjwa, omba kwanza. Uchumi mgumu, omba kwanza. Yaani mambo yaendi, watoto wako mambo yaeleweki, omba kwanza.
Amina.
Majibu sahihi yako kwa Mungu wetu aliye hai.
Amina.
Tuombe.
Nimalizie kwa kusema Irene, kungoja kwa uvumilivu Abraham alipokea. Abraham alifanya nini? Alipokea. Asingekuwa mvumilivu asingepokea. Kwa hiyo kungoja kwa uvumilivu haijalishi ni muda gani, wewe vumilia. Bwana yupo na anasikia.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako nikikushukuru Mungu sana sana na kushukuru mno kwa jinsi Mungu unavyoendelea kusema na sisi, unaendelea kutufundisha jinsi ya kuishi katika maisha ya dunia hii. Lakini Mungu Yesu Kristo, tunakuja kwako. Yamkini kuna mahali tunasahau kusema na wewe, tunasahau kuomba kwako kwanza, tunasahau kama ni biashara kuitambulisha kwako kwanza, tunasahau kutambulisha watoto wetu kwako kwanza katika eneo la elimu. Tunapeleka watoto shuleni, tunasahau kuanza na wewe kwanza, ama kuisemesha ile shule kwanza. Mungu wa mbingu tusamehe, kwa sababu kuna muda tumeshindwa kwa wavumilivu, kuna muda tunaharibu. Mungu wa mbingu tusamehe. Tunaomba rehema kwa ajili yetu, naomba rehema kwa ajili ya mtazamaji. Uturehemu Bwana, tusamehe, tutakase, tuoshe kwa damu yako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru kwa sababu uko mahali hapa, nakushukuru kwa sababu unasikia na unatuelewa. Ninaomba nguvu yako na uwepo wako mahali hapa Bwana.
Yesu Kristo, tuko tayari tufinyange kwa upya, tukawa wavumilivu. Tuko tayari tufinyange kwa upya, tujue kuomba. Tuko tayari tufinyange kwa upya kila kitu tunavyokianzisha katika dunia hii, tuanze na wewe. Mungu wa mbingu, wewe ni Mungu wa huruma, tunajua Yesu Kristo upo mahali hapa. Lakini Bwana Yesu, yamkini unasema na sisi hatusikii. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, tufungue masikio ya rohoni tuweze kusikia jinsi unavyozungumza na sisi. Mfungue mtazamaji masikio yake aweze kujua, aweze kuelewa jinsi unavyozungumza naye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna muda tunatazama lakini kumbe hatuoni, tunaona kama tunaona kumbe hatuoni. Ninakusihi Mungu utupe macho ya rohoni tuweze kuona vizuri katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza tukaona tukasikia na tusielewe chochote. Mungu wa mbingu tuhurumie. Nachokuomba tena mahali hapa Mungu, tupe ufahamu, tupe ufahamu wa rohoni, tuelewe jinsi unavyozungumza na sisi, tuelewe jinsi unavyotuelekeza katika familia zetu, katika eneo la ndoa, katika eneo la watoto, katika eneo la uchumi, katika eneo la afya zetu wenyewe. Mungu wa mbingu, naomba Yesu Kristo sema na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna mwingine anaumwa, amepewa vidonge ndio vimemsababisha kuumwa sana, lakini haelewi bado vinamkata, haelewi chochote. Yamkini umemwongelesha, mwambie viache, hasikii. Ninaomba toba kwa ajili ya masikio yetu, kwa ajili ya macho yetu, kwa ajili ya akili zetu za rohoni. Mungu tusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba utulivu Mungu kukusikia wewe Bwana. Kuna muda hatuna utulivu kusoma neno. Tunaomba toba kwa ajili ya hili Bwana. Yamkini tunasoma tuna utulivu, hatuelewi unasema nini katika maandiko. Bwana Yesu tusamehe na tusaidie Yesu Kristo kutupa uvumilivu tuweze kusoma neno kwa uvumilivu na tuweze kulielewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa upinzani kokote unakotumwa katika maisha yetu, katika na kusoma neno. Tunakataa upinzani, hiyo roho ya uzito. Kuna wengine anasikia uzito ndani yake, anashindwa kuomba, anasikia uzito, anashindwa kusoma neno, anasikia uzito, hawezi kufanya chochote. Ninavua hiyo roho ya uzito ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ilo hai. Navua roho ya uvivu ndani yake, navua hiyo roho iliyomkandamiza rohoni, mwilini, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ilo hai. Tunakushukuru kwa sababu kwa mahali hapa sifa na utukufu Mungu ni vya kwako. Wengine hofu imewatawala, wanashindwa hata kulala katika nyumba, wanasema kelele ni nyingi, kila mmoja anashikia vishindo, hofu imetawala, imejaa, anashindwa kuomba, anashindwa kusoma neno lako. Bwana Yesu msaidie, mpe nguvu, mpe uweza, mpe moyo ujasiri, mpe imani tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ilo hai. Tunaomba tukiamini hakika Yesu uko mahali hapo, umesikia. Ninaamini Mungu wa mbinguni anaenda kufanya sawa sana tuombavyo. Amen.
Amina. Barikiwa Irene, barikiwa sana.
Amina, barikiwa sana.
Barikiwe sana.
Mungu akubariki.
Asante kwa maombi mazuri.
Amina, asante mtazamaji. Ninaamini ulikuwa pamoja na sisi hapo mwanzoni mpaka hapa tulipofikia. Vipindi ni vingi ambavyo tunaendelea navyo katika chumba cha siri. Usikose, usivuke vuka, kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo naamini kabisa vinakuvusha.
Utapokea kitu.
Mungu amekusemesha wewe kupitia sisi. Kwa hiyo usinitazame mimi ukaona kama vile umenizoea sana. Wewe mtazame Mungu, usimtazame mimi, usimtazame mimi Irene.
Endelea kumtazama Mungu.
Kwa hiyo wewe mtazame Mungu, alafu sikia kile ambacho Mungu anakuambia kupitia sauti yangu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu, Mungu ni roho ambaye anaishi ndani ya watumishi wake.
Ndani yetu.
Kwa hiyo Mungu anapokupa taarifa ifanyie kazi. Yamkini wewe huna changamoto, hebu rudi nyuma kwenye familia ya kwako ama familia ya kwenu ama kwa jirani ama kwa ndugu zako wewe. Kuna mahali Mungu anakusubiri ufanye kitu juu yao. Sasa simama vizuri, usikate tamaa wala usikubali kabisa hizo roho ambazo zinakuvutavuta nyuma. Hapana kabisa. Lakini usisahau kusubscribe kwa sababu unaangalia alafu unasahau kubonyeza pale. Lakini tunakutegemea pia sana kulike, kushare, kucomment. Tunakutegemea mno sana hapo, usisahau. Lakini tunakutegemea pia wewe support huduma, kwa sababu kwa mfano mama anatoka mbali, anahitaji nauli. Kwa hiyo ukisupport huduma atapata nauli ya kurudi nyumbani kwake. Amina. Mungu akubariki sana. Amen.
Amina. Barikiwe.
Amina. Mungu akubariki mama.
Bwana ni mwema, tumemuona kwa
Amen.
viwango.